Yetu. Na kwa sababu ya dhana nzima ya reform kama ambavyo tangu jana imekuwa ikizungumzwa na wajumbe mbalimbali, nao vile vile wamechangia katika wazo hilo, mswada huu nao ni sehemu ya reforms zile zilizokusudiwa. Yale makubwa ambayo tunayataraji kutokea yataanza katika utekelezaji wa sheria hii endapo itapita kama ambavyo tunatarajia kuwa itatokea. Sasa naomba sasa tufunge mjadala huu kwa mada hii ili tuweze kupata nafasi ya kuenda katika mada ya pili ambayo nayo pia ina umuhimu wake, na kwa sababu ya muda tutalazimika pia kuutumia muda huo vizuri kabisa, kwa sababu baada ya kukamilika tu mjadala huo wa pili tutakwenda katika tukio jingine la ufungaji ambayo tunatarajia tutakuwa na mgeni rasmi akija hapa, basi iwe tayari tumeshakamilisha ile mada ya pili kwa kuwasilisha pamoja na kutoa maoni mbalimbali. Sasa tuna jopo la watoa mada pamoja na wachangiaji katika mada ya pili ya mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2023, ambapo mtoa mada katika mada hii ni Bwana Burhani Mshale kutoka Twaweza, lakini pia wachangiaji tutachangia kama ambavyo tulivyo, ndugu Deus pamoja na Dr. Mrisho, na tutapatia pia nafasi nyingine ya kuweza kuchangia mada hii kwa umuhimu wake. Sasa bila kupoteza muda nimkaribishe Bwana Burhani atumie zisizozidi dakika 15 kuweza kuwasilisha ili tupate angalau muda kidogo wa kuchangia na kupata mawazo kutoka kwa washiriki mbalimbali. Bwana Burhani, tafadhali.
Shukran sana mwenyekiti, Profesa. Kwa majina naitwa Baruani Mshale, natokea taasisi ya Twaweza East Africa na ninawasilisha maoni na uchambuzi ambao tumefanya kwenye muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2023, maoni ambayo au uchambuzi ambao umefanywa na taasisi kadhaa, sio Twaweza peke yake, ikiwemo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Tanganyika Law Society, Center for Strategic Litigation, pamoja na Jukwaa la Katiba JUKATA. Kwanza na mimi niungane na wengine kwanza kwa ku appreciate fursa hii adhimu ambayo tunayo ya kuweza kuchangia katika muswada huu na miswada hii mingine ambayo tumekuwa nayo hapa, hasa ikizingatiwa katika muswada huu wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Muswada huu una kurasa takriban 125 na vifungu takriban 168. Kwa hiyo tumekuwa na muda wa kutosha kabisa tangu uliposomwa kwa mara ya kwanza bungeni. Kwa hiyo tumekuwa na muda wa kuweza kuuchambua na kuweza kutoa maoni yetu, na sisi kama walivyozungumza wadau wengine jana, kwa mjumuiko wa hizi taasisi tutaelekea Dodoma kuanzia kesho ili tuweze kwenda kuwasilisha maoni yetu na uchambuzi wetu kwa kamati husika ya Bunge. Uchambuzi wetu sisi katika vifungu hivyo 168 tuna maoni katika vifungu 104 kati ya hivyo 168, lakini hapa sitavizungumzia vyote kwa sababu ya muda tulionao. Nitawasilisha maoni tulionayo ya jumla pamoja na maoni mahususi katika vifungu takriban sita tu kuonesha mfano wa mapendekezo ambayo tumeyatoa. Kabla sijaenda katika maoni ya jumla, kuongezea kidogo katika muktadha wa kujadiliana muswada huu, ni kwamba tumeanza jana, tumeangazia muswada wa sheria ya vyama vya siasa ambapo inaweza kutoa haki na uhuru wa vyama vya siasa kuweza kufanya shughuli zao za kisiasa, ikiwa ni katika sehemu ya kujenga utamaduni wa demokrasia ya vyama vingi nchini. Tumeangazia muswada wa sheria ya tume ya uchaguzi muda mchache uliopita. Baadhi ya masuala ambayo yamezungumziwa katika muswada huo ni masuala ambayo na sisi tumeyagusia, kwa sitarudia kwa kina sana, ila nitagusia na kusisitizia yale machache ambayo naona ni muhimu kukumbushana. Pia tuliangalia jana muswada wa sheria ya gharama za uchaguzi na umuhimu wake wa kuhakikisha kwamba chaguzi zetu hazitekwi nyara na watu kuweza kuingia katika nafasi za uongozi ambao hawana sifa zile za kuingia katika nafasi za uongozi. Na hii ya mwisho ya sheria, muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, inakuwa na yenyewe ni muswada muhimu sana, kwa sababu tukiwa na vyama vya siasa ambavyo vinafanya vile inavyotakiwa, tukawa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni huru, na tukawa tumejiwekea taratibu nzuri za kuweza kugharamia chaguzi zetu, kama hatuna miongozo mizuri ya namna tutawachagua hawa viongozi, hata hizi sheria nyingine zinaweza zikapoteza maana yake. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Ila pia kuonesha uhusiano wa haya tunayojadiliana na zile 4R ambazo tulianza kuzijadili jana, ni kwamba umuhimu wa sheria hizi zinazogusa masuala ya uchaguzi ni kwamba tunafahamu tunazungumzia maridhiano, na swali ambalo tunabidi tujiulize mara kwa mara ni kwamba maridhiano haya kwa sababu gani? Kuna mifarakano gani? Kuna migongano gani? Tunafahamu kabisa kwamba haya maridhiano yanahitajika sana kutokana na mifarakano na migongano ambayo inatokana na chaguzi zetu. Watu kutoridhika na namna ambavyo chaguzi zetu zilizotangulia zimefanyika, kuanzia kwenye ngazi ya kujiandikisha, kuwania nafasi mbalimbali, kupiga kura, kupigiwa kura, kuhesabu kura na kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi. Kwa kumekuwa na migongano ambayo imetokana na jinsi ambavyo chaguzi zetu zimekuwa zikifanyika. Kwa hiyo maridhiano inakuwa ni jambo la muhimu sana. Ustahimilivu ndo kama hivi ambavyo tuko hapa, maoni yatatofautiana, lakini sote tunafahamu kwamba lengo letu ni kuweza kujenga utamaduni wa demokrasia ya vyama vingi ambapo tunasikilizana, kunakuwa na ukomavu wa kisiasa. Mageuzi na mabadiliko ambayo ndio hizo reforms, ndio hii miswada ambayo imeletwa hapa mbele yetu. Katika kongamano lililopita, tutakumbuka kwamba ilitangazwa hapa, ilitamkwa kwamba hii miswada itapelekwa bungeni ili iweze hizo sheria ziweze kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ile dhamira imetimia, tuko hapa ili kuweza kuchangia katika hayo mabadiliko na hayo mageuzi, ili sasa tuweze kujenga upya taifa letu. Sasa nikienda katika maoni tulionayo, nitaanza na maoni ya jumla ambayo takriban yako 6, halafu nitakwenda kwenye maoni mahususi takriban 6 na yenyewe. Na swala la kwanza tulilonalo katika maoni ya jumla ni kwamba hii sheria, huu muswada takriban kurasa 125 na vifungu 168 inaweza ikafupishwa na kurahisishwa kwa kuunganisha sehemu inayozungumzia vifungu vinavyozungumzia uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa madiwani, kwa sababu maudhui yake yanafanana. Ukienda ukisoma utakuta tu mara nyingi itabadilishwa neno wabunge, itabadilishwa neno madiwani, lakini maudhui yake ile content ni ile ile. Kwa hiyo hilo ni maoni yetu ya jumla ya kwanza, kuweza kuunganisha yale maudhui ambayo yanafanana ili document hii ama sheria hii iweze kusomeka kiurahisi na isiwe ndefu sana. Lakini vile vile tunatoa pongezi kwamba ukisoma katika malengo ya mapendekezo maboresho mabadiliko haya ni kwamba imejumuisha sheria mbili ambazo tulikuwa nazo kabla na kutengeneza hii ambayo sasa ndio sheria ambayo imeunganisha uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambazo zilikuwa zimetenganishwa katika sheria zilizopo. Kwa hii sasa ndio inakuwa sheria mama inayohusu masuala yote ya uchaguzi Tanzania. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunaona kwamba ni kitu kizuri kimefanyika ili tuweze kuwa na sheria moja, sheria kuu inayozungumzia inakutoa maelekezo ya masuala yote ya uchaguzi Tanzania. Eneo letu la tatu la maoni ya jumla linahusiana na masuala ya tume ya uchaguzi, ambapo tunasema kwamba ama tunapendekeza wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi za majimbo hasa wawe waajiriwa wa kudumu wa tume, kwa sababu ambazo sitazirudia zimezungumziwa na wazungumzaji waliozungumza hapa, ikiwepo Profesa Lipumba aligusia hilo pia. Pendekezo jingine la jumla tulilonalo ni kwamba tufanye mabadiliko ili wananchi waweze kupiga kura kwa kutumia kitambulisho cha taifa cha uraia, kama ambavyo hii hoja imeshaibuka mara kadhaa, kwa kuonesha kwamba hakuna haja ya kuwa na michakato mingi, na wakati tunaweza tukaunganisha hivi vitambulisho. Halafu maoni mengine ya jumla katika uchambuzi wetu tumezingatia kwamba sheria hii iweze kuhakikisha upatikanaji wa haki, haki tena ipatikane kwa haraka, kuanzia kwa wapiga kura, wagombea na wale ambao wanakuwa na malalamiko kuhusiana na uchaguzi. Tumetoa maoni ambayo yanalenga katika kuhakikisha kwamba haki inapatikana, na hasa tukizingatia jana mgeni rasmi alituambia kwamba msingi wa amani ni haki, na msingi wa haki ni kuwa na ujasiri wa kuweza kusikilizana na kuzungumza. Na vile vile pasiwepo upendeleo, pasiwepo na mkanganyiko wa kitafsiri katika vifungu mbalimbali vya hii sheria. Hii ni mojawapo ya masuala ambayo tulikuwa tunayatumia katika kuichambua na kuhakikisha kwamba tunatoa mapendekezo ambayo yataenda kuzuia matumizi mabaya ya madaraka au mamlaka, kama ambavyo tutatoa mifano michache. Na eneo la mwisho ni matumizi ya teknolojia. Ni kitu kizuri ukisoma katika huu muswada utaona katika kipengele cha mwisho kimegusia matumizi ya teknolojia, ila tunaona kwamba haijitoshelezi, na nitaeleza baada ya sekunde kadhaa kwa nini tunaona kwamba kilichowekwa pale katika matumizi ya teknolojia hakijitoshelezi, kama ambavyo Mheshimiwa Neema pia alisisitizia matumizi ya teknolojia na mitandao. Sasa katika hoja zetu kuu ambazo ni uhuru wa tume ya uchaguzi pamoja na matumizi ya tehama, yani teknolojia, ningependa kwanza tukumbushane uchambuzi na maoni yaliyotolewa na kikosi kazi kwenye dhana nzima ya tume huru ya uchaguzi bila kurejea ambayo yamezungumzwa katika muswada uliotangulia. Na ukisoma hii sheria, huu muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, unaona kabisa hivi vipengele hata tukiviboresha kwa namna gani, kama bado tutakuwa na tume ambayo haiko huru, basi hata utekelezaji wake wa hii sheria ikipita utakuwa kidogo na mushkeli, kwa sababu tutakuwa na tume ambayo haisimamii maelekezo ambayo yapo katika hii sheria na maboresho ambayo tunapendekeza. Na tunachokisema hapa ni kwamba kero nyingi ambazo tumeziona katika chaguzi zilizotangulia zinaweza kuepukika tukiwa na tume huru. Sasa nini maana ya tume huru? La kwanza limeshatajwa katika mjadala uliopita, na hii nimeazima tu kutoka katika kikosi kazi kwamba tume huru ni ile ambayo haifuati amri, agizo au maoni ya mtu, taasisi au mamlaka yoyote ya serikali ambayo yanakiuka taratibu pamoja na katiba yetu. Lakini vile vile tume huru ni ile ambayo haina upendeleo, ina uadilifu, ina uwazi, inaenenda kwa ufanisi, ina weledi, ina ushirikishwaji wa wadau wote ili kupunguza kero na malalamiko, lakini vile vile ina uwajibikaji, kwa maana ya kwamba kama watendaji watumishi wa tume wakienenda ndivyo sivyo, wanaweza kuwajibishwa. Ili hata tukiwa na sheria ambayo ni nzuri, kama tume yetu haina uhuru, kwa maana ya kwamba haina sifa ya uwajibikaji, ina maana baadhi ya vifungu na vipengele muhimu vya hizi sheria vinaweza vikakiukwa kwa sababu hakuna uwajibikaji. Sasa nikienda katika maeneo mahususi ambayo nitaonesha tu kama mfano, maeneo takriban 6, halafu nitawaachia wachangiaji wengine waweze kuchangia. Eneo la kwanza ni katika kifungu namba 10 na vifungu vingine ambavyo vinafanana na maudhui hayo, ambavyo vinaweka maelekezo ya nani anaruhusiwa kupiga kura, sifa zile za mpiga kura. Tunaona kwamba ile ya kusema mtu aliyetiwa hatiani asiruhusiwe kupiga kura haina, ile inakuwa inakiuka haki ya raia huyu. Sababu zilizowekwa pale, sifa za mpiga kura na wale ambao hawaruhusiwi kupiga kura zilizopo, tunaona kwamba zinajitosheleza. Hakuna haja ya kumnyima haki ya kupiga kura mtu ambaye ametiwa hatiani, kwa sababu kutiwa hatiani na kama amepewa adhabu yoyote ile ni adhabu tayari tosha. Hakuna haja ya kumnyima haki yake na kumwongezea adhabu ya kumnyima kupiga kura. Kwenye kifungu cha tunasema kwamba pendekezo letu ni kwamba mtu asizuiwe kugombea kwa sababu za dosari zinazoweza kurekebishika. Tutaona katika ngazi tofauti tofauti katika chaguzi zilizopita kuna mazuio yaliwekwa Kwa sababu ambazo tunaona kabisa zinaweza kurekebishika, zikiwemo za namna ambavyo watu wamejaza zile fomu, vitu ambavyo vinaweza vikarekebishika. Pendekezo letu sisi ni kwamba vigezo pekee vya kumzuia mtu kugombea viwe ni vile ambavyo ni vya kikatiba pekee na sio zile sababu ambazo zinaweza kurekebishika, kwa sababu hiyo ni mojawapo ya maeneo ambayo yanaleta migogoro, na hasa ikizingatiwa kwamba inaonekana wakati mwingine kunakuwa na upendeleo katika namna ambavyo hivi vipengele vinakuwa applied. Kifungu cha 50 kifungu kidogo cha 7 na vinavyofanana na hivyo vinavyozungumzia kwenye sura ya 4 vinavyozungumzia sifa za wagombea. Hapa ndio masuala ya teknolojia yanapokuja, na pendekezo letu sisi ni kwamba tuongeze fomu za kugombea kwa njia ya mtandao. Watu waweze kuwasilisha zile fomu kwa njia ya mtandao ili kutatua dosari za uwasilishaji zilizojitokeza katika chaguzi zilizopita. Inawezekana kwa sababu za haki kabisa na za ukweli kwamba wahusika katika ofisi ile hawakuwepo siku hiyo kwa dharura yoyote. Sasa mtu asishindwe kupata haki yake ya kugombea kwa sababu ameshindwa kurejesha fomu siku hiyo kwa kuwa ofisi ilikuwa imefungwa. Lakini kama tunaweza tukatumia mtandao, itakuwa vyema ili kuzuia na kuepuka dosari kama hizo ambazo zilijitokeza kipindi cha nyuma. Eneo jengine ni kifungu cha 112 ambapo inazungumzia upatikanaji wa wabunge wa viti maalum, na pale imeeleza vitu vingi sana muhimu na vyote tunaviunga mkono, isipokuwa kama ambavyo ilivyo katika muswada wa sheria ya vyama vya siasa ambapo kuna mapendekezo ya kuhakikisha kwamba katika nafasi za uongozi kunakuwa na nafasi za wanawake. Katika sheria hii pia tunapendekeza sheria itamke mchakato wa kidemokrasia wa upatikanaji wa wabunge wa viti maalum. Kwa sasa muswada huu unatamka tu kwamba yale majina yatawasilishwa kwa tume, lakini haigusii mchakato wa kidemokrasia katika ndani ya vyama ambao utapelekea upatikanaji wa wabunge wa viti maalum. Naambiwa muda umekwisha, lakini na maeneo mawili tu namalizia, ambapo ni kifungu cha 140 ambapo hii inazungumzia masuala ya dhamana ya gharama katika kesi zile za uchaguzi. Na maoni yetu sisi ni kwamba gharama zinazopendekezwa pale, zilizotajwa pale, ni kubwa sana na zitanyima watu haki na uhuru na kuwa kikwazo hasa kwa wale ambao ni walalamikaji kuweza kupata haki zao. Tunachosema ni kwamba utaratibu uliobainishwa katika kifungu 140 kifungu kidogo cha 5 unatosha kabisa. Hakuna haja ya kuweka sharti la dhamana ya gharama kubwa sana katika kifungu hiki na vifungu vingine vinavyofanana na hivyo. Na eneo la mwisho ambalo tunaligusia ni katika utaratibu mzima wa kufungua kesi ama kuwasilisha malalamiko pamoja na kukata rufaa. Unapofungua kesi ili iweze kusikilizwa, utaona kwamba muda ambao umewekwa pale, muda ambao mahakama imepewa ni kwamba shauri liweze kusikilizwa katika miezi 12 na kuamuriwa. Sisi tunaona kwamba huo muda ni mrefu sana na itapelekea haki isipatikane au haki ikacheleweshwa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba shauri lisikilizwe ndani ya siku 60, na pale ambapo imebidi kukata rufaa, basi ile rufaa na yenyewe isisikilizwe katika miezi 12, bali isikilizwe na kuamuriwa ndani ya siku 90. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana kwa uwasilishaji huo mzuri, na umeweza kupita katika maeneo yote ya msingi, na pia nikupongeze sana kwa busara zako za kuachia yale maeneo ambayo tayari imeshachangiwa sana katika mada iliyopita au yale ambayo tumepata nafasi pia kuchangia jana, kuweza kuya skip na kwenda katika yale maeneo ambayo yanaakisi moja kwa moja mswada huu.